Ila lingine ambalo nataka kulisema, mawili ya mwisho kabisa. La kwanza, huyu ni mvumilivu na ni lazima kitu cha kuiga. Alikuwa waziri mkuu, aliteuliwa kule waziri mkuu alikuwa Edward Sokoine. Edward Sokoine akaugua, akaenda nje kwa ajili ya matibabu, lakini pia alitumia muda ule kwenda kusoma. Akateuliwa mzee Msuya kuwa waziri mkuu. Sokoine aliporudi, Mwalimu akamwambia, wewe sasa basi ulikuwa unashikilia, amerudi mwenyewe. Sasa nalo lilikuwa nataka moyo jamani, Akarudishwa kwa waziri wa kawaida wa fedha tena. Kwa hiyo akasema hili nalo ni moja la kujifunza kwamba jamani, huyu mzee huyu ni mtu wa aina yake, kwamba unakuwa waziri mkuu, unaondolewa, unakuwa waziri wa kawaida kwenye wizara ambayo umekushafanya. Ameifanya bila kinyongo, akamaliza, akaingia mzee Mwinyi akamchukua, akawa waziri wake wa fedha, baadaye akambadilisha kwa wa viwanda. Kwa hili lingine la mzee huyu nilikuwa nataka kwa kweli nilieleze. Ye huyu si mwanadamu wa kawaida tunaowajua sisi. Maana hana kinyongo. Mnakaa naye mzee Msuya wala hakukumbushi kwamba unajua mimi nishakuwa waziri mkuu. Mnakaa kama mtu wa kawaida tu hivi. Kwa hiyo nasema jamani, hiyo nayo ni sifa nyingine kwa vijana ambao mtapata nafasi hizo za juu za uongozi. Kwa hiyo jamani, la tatu muhimu kabisa, ndio la mwisho kabisa. Alikuwa mshauri wangu nilipokuwa rais. Lakini ushauri wake wala sio lazima umwite. Akiwa na jambo unapata ujumbe wa mzee Msuya anataka kukuona, mwambia sawa, mwambie aje. Anakueleza kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Siku nyingine anakusifieni, mmejenga sekondari za kata, nimefurahi. Siku nyingine anawagonga, Mbona hili mnafanya hivi, mko hivi, mko hivi, mko hivi. Lakini kubwa katika yote, hajaitisha press conference, hajaitisha mkutano wa waandishi wa habari, kwenda kusema serikali hii inafanya mambo haya ya ovyo, haya ya ovyo, haya ya ovyo. Hayo nilidhani niyaseme